Kama alivyowazusha nyinyi, kama Allah alivyotuleta sisi kutokana na watu wengine, anaweza kutuondoa sisi akaleta new generation, akaleta watu wapya kabisa, wacha Mungu, wazuri, wasikivu, wakaja wakamwabudu Allah. Analiweza hilo, sawa? Allah analiweza, na sisi tumelishuhudia letu hapa maradhi, watu wakawa wanaumwaumwa, watu wanazikwa katika baadhi ya nchi, watu wameathirika sana, watu wanaondoka, watu wanaondoka kwa maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu ya watu. Allah anaweza, bali anaweza kutuondoa sote kuanzia mashariki mpaka magharibi, tukaondoka sote. Allah atunusuru. Kikubwa kinachotuweka hapa ni dhikrullah, dhikrullah. Jamani, tuishi na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ndo dhikrullah, ni kitu ambacho kinatazamwa sana. Katika hadithi al-Qudsi asema Mwenyezi Mungu, inni la ahumu bi ahli al-ardhi adhaba, mimi saa nyingine nakusudia niwapelekee watu ardhini adhabu, ardhi nzima. Lakini fa idha nadhartu ila umari buyuti, nikiwatazama watu wanaoimarisha nyumba zangu kwa ibada, kama hivi hapa tumekaa msikitini, tunauimarisha msikiti kwa ibada. Baada ya jengo lake limejengwa zuri, ibada sasa ndani zinahitajika. Watu wamekaa ndani wanasikiza darsa, watu wanaambiana mambo ya Mungu. Basi Mwenyezi Mungu akitazama kitu kama hiki, ndio dhikri. Walmutahabina fiha, na nikiwatazama watu wanaopendana kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Yaani wewe unampenda mtu kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya maslahi binafsi, kwamba kuna kitu unanufaika naye. Bwana, mimi ustadhi nakupenda kwa sababu unasomesha dini. Nakupenda ndugu yangu wewe kwa sababu bwana wewe mtu umeshika swala tano. Nakupenda wewe kwa sababu wewe bwana unachunga sana dini. Nakupenda, yani kumpenda mtu kwa ajili ya Allah kunaleta mapenzi ya Allah kwako. Walmustaghfirina bil ashar, Mungu asa nikiwatazama wanaotaka msamaha usiku mwingi, wanaamka usiku wanafanya adhkar, wanafanya istighfar. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hiyo ndio inaitwa sayyidul istighfar, istighfari kubwa kuliko zote. Kila Muislamu anatakiwa ihifadhi. Akiamka usiku hata aseme neno hilo tu alafu alale, amtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake kubwa namna hiyo. Sawa? Basi asema Allah, nikiwatazama watu wao, saraftu adhabi anhum, naondoa adhabu yangu kuondolea wao. Yaani nakusudia niwapelekee adhabu, lakini nikiwakuta watu wanafanya dhikri, watu wametulia, basi naondoa. Kwa hiyo dhikri ni kitu kikubwa sana, watukufu wa Islam. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuimarishe na atuelekeze katika kukipenda. Tumkumbuke na kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah anasema innama tuaduna laatin, hakika kile mlichoahidiwa ni chenye kuja. Tulichoahidiwa ni nini? Minasaa, ni kiyama, wala adhab, na adhabu. Wama antum bimujizin, na hamkuwa nyinyi viumbe ni wenye kuitoroka ile adhabu yetu. Wama antum bimujizin, yani hamkuwa nyinyi wenye kushinda, kwamba mwaweza mkashinda mkaitoroka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiwafike. Faitina adhab, faitina adhabana. Sawa? Sasa tunaweza tukaishia hapo ili kuruhusu maswali mawili matatu kama yapo insha Allah Taala.
Mpenzi mtazamaji wa Masjid Songea TV, mpaka hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha darsa ya tafsiri ya Qur'an, na sasa hivi moja kwa moja tunaingia katika upande wa maswali.
Na niwape nafasi wenzetu ambao waliokuwa wakitufuatilia juu ya maswali yao, kabla bado hatujaingia katika maswali ya sisi ambao tuliohudhuria. Shekhe, hapa kuna maswali haraka haraka, naona kwamba ni mawili. Swali la kwanza natoka ndugu yetu huyo Hassan Shabani kutoka DRC Congo, anasema kwamba Shekhe, mitume waliopita, je, walikuwa swala yao ni kama yetu? Yeye anauliza kwamba Shekhe, je, mitume waliopita swala zao zilikuwa kama swala hii za kwetu sisi? Lakini pia kwa upande mwingine yupo ndugu yetu Seif Abdurrahman, yeye yuko Ujerumani, anasema kwamba Shekhe, pamoja na zama tulizo nazo kuna watu huku wala hawajui kuwa kuna kitu dini. Je, hawa vipi? Pamoja na zama tulizokuwa nazo, kwa maana kwamba anakusudia huko Ujerumani, kiasi ambacho kuna watu wala hawajui kwamba kuna kitu dini. Je, hawa vipi? Nafikiri baada ya Sheikh kujibu haya, alafu kisha tutaangalia kwenye comment kidogo.
Na swala ya mitume iliyopita ilikuwa ni kama swala tunayoswali sisi? Jawabu hapana. Hapana, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna tofauti ya nyakati za hiyo swala. Kwa mfano katika zama za Nabii Ibrahim ni rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, lakini pia vile vile maneno katika swala ni tofauti na maneno yaliyokuwa katika swala tunayoswali sisi. Sawa, sisi ndo tumepewa Suratul Fatiha ya kuswalia, wenzetu hawakupewa. Lakini ibada ya sala kwa maana ya kutengeneza mahusiano baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kaifia na kwa nyakati tofauti ili kuwepo, kama anavyosema Nabii Isa, inni abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Nabii Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anasema kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu, amenijalia kuwa ni nabii na amenifanya ni mwenye baraka na ameniamrisha mimi kuswali na kutoa zaka. Kwa hiyo swala ili kuwepo, lakini kwa namna iko tofauti na namna hii ya ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo ambavyo kwamba saumu ilikuwepo, lakini namna tofauti na hii tunavyofunga sisi. Sawa eh? Ama watu Ujerumani ama maeneo mengine duniani kuwa kwamba hawajapata dawa ya dini. Hilo lawezekana kwa sababu ulimwengu huu ni mkubwa, lakini swali ni kwamba dhima hiyo iko juu ya nani? Dhima hiyo iko juu ya wale waliojua kwamba kuna wenzao hawajapata hiyo dawa na wana uwezo, wana nafasi wa kuweza kuwafikishia ile dawa na wakawa hawawafikishi. Hao ndo wana dhima hii wameibeba. Yaani wewe kama uko sehemu labda ndio hivyo Ujerumani, na unafahamu kwamba kuna maeneo dawa ya dini hakuna, na wewe ni Muislamu na waweza kufanya namna, ima wewe mwenyewe binafsi au kuwezesha mtu anayeweza kufanya hivyo akaenda kuwafikishia wale dawa, basi ni muhimu sana kwenda kuwafikishia hiyo dawa, la sivyo dhima itaanguka juu yako wewe. Dhima hiyo itaanguka juu yako wewe ambaye umefahamu na una imkaniyati, una uwezo ima wa kuweza kuwafikia au kuwafikishia kwa njia nyingine ujumbe huo. Basi hata kama ni hizi klipu, maneno haya kama wanasikia Kiswahili, au wewe ukatafsiri Kwa lugha ambayo wao wanaifahamu, haya tunayoyazungumza wayasikie. Kwa jamani, hebu sikilizeni haya maneno, huyu anasema kadha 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 kadha. Kwa hiyo swala la kwamba kuna maeneo hayajafikiwa na ujumbe sio suala geni, hata hapa hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania. Mwezi wa ngapi sijui tulikuwa tuna ziara maeneo ya Simiyu. Tukachukuliwa tukapelekwa katika kijiji fulani. Tukafika pale tukapewa historia ya kile kijiji kwamba Uislamu umeanza miaka miwili iliyopita, yani mwaka 2025. Katika hicho kijiji Uislamu umeanza mwaka 2023. Na Muislamu wa kwanza tukaonyeshwa pale. Kwa Muislamu wa kwanza alikuwa ni huyu ndo alosilimu, na chanzo chake cha kusilimu ni kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri mfanya biashara, ameenda kutafuta eneo kwa ajili ya masala yake ya kiuwekezaji. Alhamdulillah, akalipenda hilo eneo na akajenga hicho kiwanda chake hapo, na akawa anazungumza na wale wafanyakazi wale walikuwepo pale katika kile kiwanda ambao ni muwatinin muqimin, wananchi wa kile kijiji pale. Kwamba nyie vipi, Mungu gani mnaabudu, dini gani mnafuata, maisha yenu yanakwendaje? Akatokea mmoja akamuelewa na yule bwana akamsilimisha. Baada ya kumsilimisha akamchukua akampeleka mahali kwenda kusomeshwa dini kwa ufadhili wake, kwa ufadhili wa ile kampuni, kile kiwanda. Baada ya muda mchache akarudi na akaendelea na kazi, na akampa jukumu kwa bwana, hapa kijijini inabidi tujenge msikiti, inabidi tujenge madrasa, tuweze kupeleka dini mbele. Alhamdulillah, tumefika tumekuta kuna watu waliosilimu zaidi ya 70 na kuna madrasa watu wanasoma.
Yeye amemwombea Shekhe dua kwamba Sheikh Uthman Zuberi, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na umri mrefu. Hiyo ni dua kutoka kwa mtazamaji wetu huyu Bwana Ali Shefaya. Lakini pia vile vile tuna Bwana Muhammad Isa. Bwana Muhammad Isa huyu anasema anatufuatilia vizuri, yeye yupo katika soko la Karume katika shughuli zake, lakini kwamba shekhe anakupata vizuri. Kwa hiyo baada ya haya machache kidogo, kwa sisi ambao tuliohudhuria hapa, kama itakuwa kuna hoja yoyote ana swali, basi ni muda huu wa kuuliza maswali. Darasa ya shekhe tumeielewa leo eh? Basi inshallah moja kwa moja, kabla ya kumpa shekhe kufunga darasa yetu kwa dua, namshukuru sana ndugu yangu nyuma ya kamera pale Ustadhi Muriji Suleiman Muhammad, lakini pia vile vile na ndugu yangu Bwana Salum Raha Matola ambaye yeye ndiyo director. Basi moja kwa moja kwa wewe mtazamaji kupitia Masjid Songea TV, moja kwa moja tunakukaribisha inshallah, tuungane tena katika vipindi vingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. La ilaha illa Allah al-azim الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا لا تمنعنا العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وأصلح لنا التيسير وبارك لنا فيما رزقتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.